Na huwa najaribu kufukua hadi CV za nyuma huko, kwa sababu huwa nawaelezea Shomari akiwa pale Morogoro, akiwa form 2, mimi niko form 3. Timu tofauti, shule tofauti. Maana yake ni kwamba mimi ni mkubwa kwa Shomari, lakini umri anaotajua Shomari anao mimi sijaufikia.
Kuliko Shomari.
Wanarudi watu wanasema, oh, shuleni mtu unabadilishiwa. Sawa, hiyo nimeizungumzia shuleni. Kumbe mimi nakuwa utotoni, tunakuwa mtaa mmoja na Shomari. Yaani namjua kama hajafika, Shomari hajafika miaka 34. Yaani naamini huko nyuma ndiko ambako anamtazama, kwa sababu mimi mwenyewe umri huo anaompa Shomari sijafika. Sasa nikisema na nilikuwa juu darasa moja, mimi nikiwa kapteni wa timu yangu, yeye akiwa kapteni wa timu yao, mimi nikiwa waziri wa michezo timu yangu, yeye ni waziri wa michezo timu yao.
Na ndio ulikuwa juu darasani.
Kwenye vikao vya shule kuandaa matamasha tunakutana, ndio ndiko tulianza kujuana kabla ya kuanza kukutana kwenye timu moja ya Moro Kids pale Morogoro. Kwa hiyo tunafahamiana baadhi ya vitu. Sasa unapokuta baadhi ya watu wanawakosoa wachezaji inakuwa hivyo. Sasa swali ambalo lipo, kwa nini wanakuja wachezaji kuwa challenge na wale wachezaji wanaondoka wanawaacha? Hiyo ndio changamoto. Kama tunaamini Shomari Kapombe na Zimbwe wamekuwa bora siku zote, kwa nini hawaendi nje? Kama ni bora wangeonwa nje. Wanakuja wachezaji ambao si bora kuliko wao. Either wakawa wanacheza bench, wanakaa bench, wanacheza mechi moja moja, lakini wanauzika kirahisi nje. Leo swali hili hili uliloniuliza nilimuuliza Ibrahim Masudi Maestro mkongwe, akanijibu kwamba tambua kwamba Noma anatokea Burkina Faso. Burkina Faso kwenye ranking za FIFA wako juu kuliko sisi. Mimi sikuelewa, yani sawa nilielewa, lakini
Hajadadavua.
sitaki kutumia sababu eti kwa sababu ni Watanzania ndio maana wauziki nje.
Haijakuingia sana.
Labda tuseme kwamba hawana connection nje au watu wanaowasimamia hawajafika nje. Bado nitauliza, Shomari alishawahi kwenda kucheza karibia mwaka mmoja Ufaransa. Nani alimpeleka? Kama alikuwepo mtu alimpeleka Ufaransa Shomari Kapombe, kwa nini kwenye miaka hivi karibuni akiwa tena kwenye performance yake bora hajampeleka hata Kaizer Chiefs? Kwa nini hajampeleka Zimbwe, hata timu yoyote hata kaskazini mwa Afrika? Kwa hiyo hayo tu wao wanajua, lakini kuna swali la kujiuliza. Kwa nini kila mchezaji akija kwenye mbavu ya kushoto ya Simba au ya kulia, hata akiwa bora hafui dafu mbele ya wale?
Na anauzika kirahisi.
Hapo ndio utagundua tamaduni za Kiafrika ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja ana miiko yake. Kuna mchezaji ukisikia tukasafiri kenda kwao, akirudi huyo first 11. Mchezaji mmoja alikuwa okay, nakupa assignment ama nawapa assignment. Mchezaji mmoja ndani ya klabu ya Simba msimu huu unaanza, alikuwa anatajwa aondoke, hana uwezo, sijui kacheza muda mrefu, sijui kafanyaje, sijui umri mkubwa. Yule mwamba alitoa taarifa tu anaumwa, naenda Kongo kusalimia. Karudi first 11 Simba, panga pangua. Juzi anatoka Kagoma, anaingia yeye anabaki, anaingia Debora Fernandes yeye anabaki.
Yeye anabaki. Na pasi amebadilisha kupiga sasa.
Ndo watu wamejipata sasa. Ndo hivyo, kwa maana yake hata wachezaji wetu kumbe hao wawili wameshajipata, wana vichaka vyao ambavyo wanaamini hata akija mtu yoyote atashindwa tu kufua dafu. My brother, namheshimu sana Zimbwe, mimi ni shabiki wake, nafurahia tuna share namba ya mgongoni, anavaa jezi namba 15, mimi naipenda 15, utotoni kwangu nilikuwa navaa, tutapigana kisa jezi namba 15 kwa sababu ya tarehe yangu ya kuzaliwa. Lakini tuwe wa kweli, kuna wachezaji walishawahi kuja Tanzania ni bora kuliko Mohamed Hussein Zimbwe na waliondoka Simba wakamwacha. Sasa hilo ni swali ambalo viongozi wa Simba wanaweza kulijibu. Kwasi Asante, kuna wakati alikuwa bora kuliko Zimbwe, lakini Kwasi aliondoka tu Simba na si kuondoka, aliangukia Lipuli, Lipuli sijui wapi, safari na shughuli, kastaafu sijui yuko wapi. Kwa hiyo wapo wachezaji kama hao wanakuja. Msimu uliopita mimi mmoja wa wachezaji niliowaimba sana ni mchezaji aliyetoka, alikuwa Singida Fountain Gate Kijili, hasa kwenye mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, aliwasha sana moto kule akiwa na Fountain, Singida Fountain. Nikasema huyu kwenda Kariakoo ni swala la muda. Alhamdulillah imetokea hivyo. Kaenda kukaa benchi tena kwa Shomari Kapombe ambaye tulikuwa tunasema kazeeka. Kwa hiyo kuna umri,
Umri umeenda.
Timu ya taifa haitwi.
nyinyi mnahisi kuna nini?
Labda tuanze kwako wewe, kuna nini hapa?
Maana uchawi upo.
Sio kwa
Uchawi upo, alishakuja viongozi hapo, ukiwauliza, ukiwabana vizuri, viongozi wote wa timu za ligi kuu, ukikaa nao chemba ukawabana vizuri, wanakuambia uchawi upo na kila timu ina mchawi, ina mganga. Kwa hiyo maana yake huenda kama timu ina mganga, basi kila mchezaji ana mganga.
Na ndio maana kuna baadhi hata timu ya academy lazima wachezaji wafundishwe bana, linda vitu vyako.
Tunahusianisha huko.
Ukiwa academy, unafundishwa kulinda sana socks. Linda sana viatu vyako, usishare na mtu. Linda vest yako ya ndani. Jezi zako za mazoezi usishare na mtu. Hakikisha kabla hujaivaa ifue, ianike, kauke ndio ivae.
Kaka, hiyo unafundishwa sio na mganga, unafundishwa na mwalimu professional academy. Tafsiri yake uchawi upo ama uganga upo kwenye timu. Sasa kama uganga upo timu, kiongozi wa timu labda anachukua viongozi au anafanyaje kwenda kufanya hayo mambo somewhere. Yule mchezaji akiwa peke yake, kwa nini asiende kwa Kalumanzila naye kufanya kwa ajili ya mchezaji mwingine asicheze? Ili asicheze acheze. Kwa hiyo mpira tukubali upo, ni mapambano, juhudi, tuone itakuwaje. Lakini mimi sijafurahishwa na Nouma kuuzwa, ningefurahishwa na Zimbwe kuuzwa, Nouma kabaki.
Uba TV, excellence is our signature.